Wananchi, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Awali ya yote naanza kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu mtukufu kwa kutujalia afya njema na kutuwezesha kufikia siku ya leo ya kuuaga mwaka wa 2022 na kuukaribisha mwaka mpya wa 2023. Hatuna budi kuitumia siku kama hii ya leo kwa ajili ya kutafakari, kutathmini na kujiwekea maazimio mbalimbali kwa mwaka mpya unaofuata. Aidha, tuitumie siku hii kwa kuombeana kheri na baraka za mwaka mpya. Ndugu wananchi, katika kila mwaka unaomalizika kunakuwa na matukio mbalimbali muhimu ambayo huwa yametokea katika ngazi ya mtu binafsi, kitaifa na kimataifa. Katika mwaka wa 2022 tunaomaliza, yametokea mambo mengi tutakayoendelea kuyakumbuka kutokana na umuhimu wake au athari za kihistoria yaliyoacha katika maisha yetu. Katika ngazi za kimataifa yapo matukio mengi muhimu yametokea katika mwaka wa 2022 tunaohitimisha, ambayo yameacha athari ya kiuchumi, kisiasa na kijamii kwa ujumla. Tutaukumbuka mwaka wa 2022 kama ni mwaka ambao mataifa mengi yamefungua milango na kuendelea na maisha ya kawaida baada ya kujifungia kwa kipindi kirefu kwa ajili ya kuchukua tahadhari ya kujikinga na janga la maradhi ya Uviko 19. Hatua hii ya mataifa kufungua milango yake imeleta upya mwanga wa matumaini na faraja ya ukuaji wa uchumi duniani na kuondoa hofu iliyokuwepo ambayo iliathiri mwenendo wa maisha yetu kwa namna mbalimbali. Vile vile tutaukumbuka mwaka wa 2022 kwa kuhusisha na mgogoro unaoendelea hivi sasa baina ya taifa la Urusi na Ukraine ambao ulianza mwezi Februari mwaka huu tunaomaliza. Vile vile tutaendelea kuzikumbuka athari za mgogoro huu ikiwa ni pamoja na ongezeko la bei za bidhaa muhimu zikiwemo za chakula, mafuta na huduma mbalimbali, pamoja na kuharibika kwa mahusiano ya kiuchumi hasa baina ya Urusi na nchi wanachama wa Jumuiya ya Kujihami ya Mataifa ya Magharibi, yani NATO. Hali hiyo kwa ujumla ilisababisha mdororo wa uchumi katika nchi zetu na kuathiri baadhi ya mipango yetu ya maendeleo. Ndugu wananchi, kwa upande wa shughuli za maendeleo, tutaukumbuka mwaka wa 2022 kama ni mwaka ambao tumepiga hatua kubwa katika utekelezaji wa miradi mikubwa ya maendeleo hasa sekta ya afya na elimu. Kwa miaka mingi ijayo, tutaukumbuka mwaka wa 2022 na kuunasibisha na ujenzi wa miradi ya hospitali 10 za kisasa za wilaya na ile ya mkoa inaendelea kujengwa Lumumba. Vile vile tutaukumbuka mwaka wa 2022 kwa mafanikio tuliyoyapata katika kutanua fursa za elimu kwa ujenzi wa skuli mpya za kisasa, kuzifanyia ukarabati mkubwa baadhi ya skuli za zamani na kuimarisha mazingira yake pamoja na kuongeza idadi kubwa ya madarasa katika wilaya zote za Unguja na Pemba. Ujenzi wa hospitali za wilaya na skuli zikiwemo za ghorofa ulienda sambamba na ujenzi wa majengo ya wajasiriamali wadogo katika wilaya zote za Unguja na Pemba. Miradi mingi kati ya hii tunatarajia kuifungua katika maadhimisho ya miaka 59 ya Mapinduzi Matukufu ya Zanzibar. Kwa upande wa sekta ya utalii, tutaukumbuka mwaka wa 2022 kwa kupokea idadi kubwa ya wageni waliofika kuitembelea Zanzibar baada ya kuondolewa kwa vikwazo vya usafiri wa anga vilivyokuwepo kufuatia kuibuka kwa janga la ugonjwa wa Uviko 19. Kwa mara ya kwanza uwanja wa ndege wa kimataifa wa Abeid Amani Karume umeweza kupokea idadi kubwa ya wasafiri kuliko viwanja vyote vya ndege nchini Tanzania.